Kwa kweli kulingana na umuhimu wa mada yenyewe, kwa maana ya umuhimu wa elimu ya afya ya uzazi, ni muhimu sana kuwatengenezea vijana mazingira rafiki kupata hii elimu ya afya ya uzazi ili waweze kuipata elimu hii ambayo itawasaidia katika mambo mengi, kuanzia moja, vijana kufanikisha kutimiza malengo yao. Tukianza malengo ya kielimu, kwa maana kwamba mtoto ambaye anaweza akapata mimba za utotoni hataweza kufikia malengo yake ya kielimu. Lakini pia kama vijana ambao pia wamekwisha kupata elimu, ikiwa kama watapata elimu ya afya ya uzazi wataweza kuwa na uzazi wa mpango, na hivyo watapunguza kuwa na familia tegemezi, familia kubwa ambao hawataweza kuimudu. Lakini pia itaepusha watoto wa mitaani ambao walizaliwa bila mpango na walizaliwa kwa utaratibu ambao watu hawakuwa na elimu ya afya ya uzazi. Lakini pia itatengeneza kuwa na taifa lenye uchumi bora kwa sababu ya kutokuwa na watu tegemezi waliozidi kiasi, ama tunaita kwa Kiingereza overpopulation. Kwa hiyo tukitoa elimu vizuri ya afya ya uzazi na kuweka mazingira mazuri ya afya ya uzazi, tutakuwa tuna manufaa hayo, ikiwemo kupunguza umasikini ambao unatokana na kuwa na watu tegemezi wengi. Wazazi ni kujitahidi kufunguka. Jambo la kwanza, kuvunja ukimya. Kuvunja ukimya kwa kuzungumza na watoto wa kike na wa kiume, kuondoa ile aibu kulingana na utamaduni wetu tulionao kama Afrika. Kuna baadhi ya vitu kama wazazi huwa wanaona haya kusema. Kwa hiyo wazazi wavunje ukimya, wazungumze na watoto wao, wabainishe ukweli uliopo kuhusu maisha haya na mambo yanayohusiana na afya ya uzazi. Lakini kwa upande wa serikali, hasa kupitia hii wizara yetu ya utamaduni, ihamasishe hasa hawa watu tunaoita wasanii wetu wa muziki ambao ni kioo cha jamii, kuimba nyimbo ambazo zitatoa elimu inayohusiana na mambo ya afya ya uzazi. Nyimbo nyingi zimekuwa zikiwahamasisha vijana kufanya mambo yanayohatarisha afya zao, hasa afya ya uzazi. Ni kuhamasisha mapenzi na ngono, vitu kama hivyo, vitu ambavyo kwa ujumla wake vinahatarisha afya ya uzazi. Lakini kama wasanii watageuka na kuanza kuimba nyimbo hizo muhimu za kuwaongoza vijana na kuhamasisha kuangalia njia zao na kufahamu kuhusu afya ya uzazi, basi itachangia sana sana jamii yetu kuwa iliyopata elimu bora inayohusiana na mambo ya afya ya uzazi.